Ilikuwa Jumapili ile ambayo tulikuwa tunaombea maombi ya familia. Mtumishi akaniambia kwamba namuona baba yako kule hakuna kazi anayofanya na atarudi Mbeya.
Ndio.
Baba yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam.
Baba yuko Dar es Salaam.
Ndiyo.
Baba da mna mawasiliano.
Ndiyo.
Da anashughulika na nini baba?
Fundi ujenzi.
Sioni kazi kule. Njoo, njoo. Ila yeye ni mweusi. Unaona hichi kitu hapa?
Ndiyo.
Ni nani? Ni mweusi.
Sipo tuombee familia.
Ni baba. Ila baba yako atarudi tu Mbeya. No way out. Sioni mlango da.
Alafu baada ya hapo baba akapiga simu. Akasema huku hakuna kazi ninayofanya na wiki 3 sijafanya kazi, mgongo umefyatuka. Baba yeye mwenyewe ndo akasema kwamba natamani kurudi nyumbani japokuwa mgongo umefyatuka, ila mabosi wangu wananikatalia, wanasema kazi mbona haijaisha. Jumapili iliyopita mtumishi akaniambia kwamba baba yako atarudi siku ya Ijumaa. Na kweli siku ya Alhamisi jioni kwa saa 1 akapiga simu akasema mimi nimeshaondoka Dar, kesho asubuhi nitakuwa nishafika, na alifika siku ya Ijumaa asubuhi.